Hallelujah. Very briefly tunakwenda kwenye neno la Mungu, lakini nimependa sana nitasoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ambapo Yesu Kristo wakati anaondoka akawaagiza wanafunzi wake akasema, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu. Hallelujah. Usiondoke Yerusalemu, don't leave Jerusalem mpaka mtakapowavika nguvu. Na ukisoma katika ile neno akasema, mkishavikwa nguvu mtakuwa mashahidi wangu. Si kwamba ni mahali fulani tu, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, mtakuwa mashahidi wangu sehemu nyingine mpaka mwisho wa dunia. Tutamuona, na tutamuona kwa sababu he lives, he is not dead, he is alive forevermore to fight and to direct us and to save us. Lakini kitu kikubwa aliwaambia hapa, msiondoke hapa Yerusalemu mpaka mpokee nguvu. Huwezi kuwa na ujasiri wa kuifanya kazi ya Mungu kama huna nguvu ya Mungu. Huwezi kuwa na ujasiri wa kuombea mgonjwa, na huwezi kuwa na ujasiri wa kushuhudia kama huna nguvu ya Mungu wala huna Roho Mtakatifu. Utashangaa kile ukitaka kushuhudia, shetani anakunong'oneza, unaogopa. Ukimwona mtu unamuogopa, huwezi kumshuhudia. Kwa nini mtu anamwambia pepo toka katika jina la Yesu Kristo? Pepo anacheka, anambia sitoki. Unadhani una nguvu katika roho, lakini unatembea katika mwili, huna nguvu. Akija mtu mwenye nguvu, mara moja tu fumba kinywa, toka na usirudi tena. Kimya, amemaliza. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yako, pepo hawezi kusumbua kwa sababu uko katika realm nyingine. You have power, una nguvu. You have the key, we have the key of the kingdom. The key to your success is with you. Key is the Holy Spirit, the power of God. Ukikosa nguvu unakuwa mtupu. Without power you can do nothing. Without power dhambi itakuchukua kama mchezo tu. Kama hujui mamlaka ulio nayo utaonewa, kwa sababu you don't know the authority you have. Don't leave Jerusalem mpaka mtakapowavika nguvu.